Miezi kadhaa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu nchini, shirikisho la vyama vya tiba asili Tanzania SHIVYATIATA limewataka wagombea mbalimbali kuachana na dhana potofu ya kwamba wanaweza kupata fursa za uongozi wa kutumia waganga wa jadi, hasa wale wanaotajwa kama wapiga ramli chonganishi maarufu. Tamko la SHIVYATIATA limekuja kutokana na kubaini uwepo wa waganga 75,000 nchi nzima ambao hawajasajiliwa na wanadhani hao ndio wamekuwa wakihusika kwenye kupiga ramli na hata kuchangia uwepo wa mauaji ya maalbino hapa nchini, na kwa kuwa wao wengi hawafuati kanuni za tiba asili. Mwanahabari wetu anakuja na maelezo kamili.
Shirikisho la Vyama vya Tiba Asili Tanzania SHIVYATIATA limetoa tamko hilo kwa wagombea sanjari na kutoa onyo kali kwa waganga wote ambao hawana usajili na kuhakikisha wanaacha kazi wanazozifanya, na kwa sasa wanaendelea na operesheni kuwabaini wakiwa mkoani Geita. Katibu mkuu wa SHIVYATIATA Othman Shem amesema kutokana na baadhi ya wagombea kutegemea kupata uongozi wa nguvu za giza, wanahofia huenda jamii ya watu wenye ualbino wakateketea kwa wingi, kwani waganga hao wanaweza wakaagiza viungo vya jamii hiyo.
Nalani vikali wale waganga au watu wanaojificha kwenye kichaka cha waganga kwa kufanya utapeli, wa kuwatapeli wa Tanzania na hasa kuwadanganya viongozi. Na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa kuathiri kutumia viungo vya ndugu zetu albino. Tunatoa wito mahali popote pale patakapopatikana au mtu au mganga anasema anahitaji kiungo cha albino ili nikupe cheo, nikupe madaraka. Wapi mtu anaweza kupanda cheo au madaraka kupitia kiungo cha binadamu? Albino ni binadamu kama ulivyo wewe, kama nilivyo mimi, hana tofauti. Kwa wale wanaotumia taaluma hiyo au kujificha huko kusema viungo vya albino ni mali, tunaomba kabisa imani potofu hii itoke.
Shem pia amesema Baraza la Tiba Asili Tanzania ndilo lenye mamlaka ya kusajili waganga hao, huku akitolea ufafanuzi juu ya uwepo wa tuhuma ya kufutwa kwa chama cha ATME na kuwa TRAMEPRO kama anavyofafanua.
Kama shirikisho sisi tunatambua kabisa ATME ni mwanachama wa shirikisho na ni miongoni mwa waanzilishi ATME. Hatujapata barua rasmi ofisini kwetu kwamba chama cha ATME kimefutwa. Kwa sisi hatuwezi kufuta kwa kusoma magazeti au kusoma vya habari. Tunategemea tupate barua kutoka ofisini ije kwenye shirikisho kwamba sisi chama kimefutwa, tunaingia TRAMEPRO. Hiyo taarifa kama ofisini kwangu sijaipata, lakini mimi naisikia mitaani, lakini ofisini haipati. Lakini kama shirikisho ATME tunaitambua kwamba ni mwanachama wetu na bado hajafa. Tumejaribu kuangalia kwenye vyama vilivyofutwa, wizara mambo ya ndani, ATME haimo.
Mikoa ya Tabora, Mara, Geita na Tanga ndiyo inayotajwa kuwa vinara wa kusajili waganga wapiga ramli kinyume na sheria na ndiyo inayoongoza kwa mauaji ya watu wenye albino. Hivyo shirikisho la vyama vya tiba asili Tanzania SHIVYATIATA limeanza kampeni katika mikoa hiyo kuhakikisha waganga wote wanafuata sheria na kanuni za kusajiliwa na kuacha kupotosha umma juu ya tuhuma zinazotolewa. Chemaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.